Ndugu zangu, niko hapa tena ndugu yenu katika shughuli zangu hizi za kiajemi ajemi, nami kuwapa taarifa hapa katika yale yanayoendelea huko duniani. Kwanza, Mwajemi ameendelea kufanya vizuri zaidi. Takuja kukupa taarifa fulani kuwa Mwajemi amekubali pia mataifa ambayo yuko jirani nayo kuyapa teknolojia ya kutengeneza uranium, nuclear. Teknolojia ya kutengeneza nuclear, kwa sababu usisahau Mwajemi yuko fiti kalikiti, na Mwajemi watu wakawa wanamchukulia poa, lakini Mwajemi sio wa kuchukuliwa poa. Na kama angekuwa ni mtu poa, basi kwa kile kitendo alichokuwa amekifanya siku ile, kile cha kutuma zile drones na makombora upande ule wa Wayahudi, manake asingevumiliwa. Mwajemi kama angekuwa yupo yupo tu, kama angekuwa labda niseme kama angekuwa kama Iraki vile, kwa sababu huyu ni Mwajemi, huyu sio Iraki ambaye Iraki unakumbuka walitunga propaganda kusema kuwa hawa watu wa Iraki Saddam Hussein pale ana silaha za nyuklia, lakini walikuwa ni waongo. Na uongo huu usisahau kuwa aliyekuwa ameuanzisha ni huyu George Bush aliyekuwa rais wa Marekani, na shetani mwenzie huyu anaitwa Tony Blair, kusema Saddam Hussein ana silaha za maangamizi, lakini ukweli ni kuwa walikuwa wanaujua kuwa hana silaha za maangamizi. Sasa unachokishangaa, kuna watu wana silaha za maangamizi na kila siku wamekuwa wakifanya majaribio ya hizo silaha za nyuklia, kama Kim Jong Un, kama huyo Urusi, kama China, hawaendi kuwavamia kwa sababu wale kweli wanazo silaha za nyuklia, na wajaribu kugusa huko, wajaribu kupeleka miguu yao huko waone watakavyofekwa. Sasa hiyo imekuwa ni tofauti, lakini huyu ndio Mwajemi. Lakini Mwajemi ndiye anayeaminika pia katika kuwafadhili wazee wa Gaza. Wazee wa Gaza ambao wameendelea kupigana vita ambavyo wamekuwa wakipigania ardhi yao, ambayo wamesema hii ni ardhi yetu takatifu ambayo tutaipigania na hatutaki kutoka hapa mpaka tuhakikishe kuwa jambo limeenda vizuri. Sasa taarifa nilionayo ni kuwa baada ya vita ambavyo vimeenda sasa ni miezi 7, wazee hawa wa Gaza sasa na wao wametangaza rasmi kabisa kupigana vita vya muda mrefu. Na ndio taarifa iliyoko hii. Wazee wa Gaza wametangaza kupigana vita na Myahudi, vita ambavyo vitachukua muda mrefu. Na mpaka wameongea hivyo, you never know. Kwa sababu wazee wa Gaza pia ukumbuke vile vile wako supported na kule Lebanon wale Hezbollah, lakini wako pia wanasapotiwa pia na Yemen. Hawa wazee wa Yemen na wao ambao wamekuwa kila mara wakilipua. Na juzi hapa nasikia wameteka drone ya Marekani. Hao wazee wa Yemen wameteka drone ya Marekani ambayo inagharimu zaidi ya dola za Kimarekani, sijui nafikiri ni milioni 10, zaidi ya dola za Kimarekani milioni 10 wameiteka. Maana yake ndivyo hivyo. Hawa wazee wa Gaza wametangaza na wao kuwa sasa watapigana vita vya muda mrefu non-stop bila kusimama. Mbele mbele yao mtoto hatumwi dukani. Ndivyo walivyotangaza. Kwa sasa hii kuonewa onewa kila mara hivi, kupigwa mara hivi mara. Juzi hapa unakumbuka walikuwa wamekubali masharti hawa wazee wa Gaza, wakawa wamekubali kabisa kuwa sawa, tutaachia hawa nini hawa wafungwa, amini hawa mateka, lakini na nyinyi mtaachia wale wafungwa ambao wako kwenu. Nafikiri ilikuwa ni mfungwa, no, wafungwa 10 kwa, no, mateka 10, sorry, mateka 10 kwa wafungwa 200. Nafikiri ilikuwa kama hivyo, kwa sababu sasa unajua dunia haina usawa. Hawa wakiwa upande kule wameenda upande wa Israeli, wale wanakule wanaitwa wafungwa, lakini hawa walioko upande wa Gaza waliochukuliwaga mateka kule, hawa wanaitwa ni mateka. Ndio maana unaona hawa askari wa kutokea huku Israeli, hawa wanaitwa askari, lakini hawa wazee wa Gaza hawa wanaitwa ni manyang'au. Yaani dunia haina usawa, umeelewa? Wale walioko kule Israeli wanaitwa raia, lakini hawa walioko huku wanaitwa hawa, hii ni nchi ambayo ni nchi ya manyang'au. Kwa hiyo ndio maana unaambiwa dunia hii haina usawa kabisa. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa hawa wazee wa Gaza wameona sasa wamechoshwa. Maana Myahudi kwa sababu wao walikubaliana na yale masharti ambayo Myahudi alikuwa ameyaweka huko kwenye Umoja wa Mataifa, ambayo walikuwa wanasema kuwa lazima wakubaliane, waachilie wale mateka na nini, lakini hawa wazee wa Gaza wakawa wamekubali. Lakini huyu Myahudi akawa amekataa, amesema mimi ni mbele mbele yao. Ndio pale tulipokuwa tunawaambia kuwa nia ya Myahudi sio wale mateka. Mateka wale sio priority ya Myahudi. Priority ya Myahudi ni kuhakikisha, anataka kuhakikisha kuwa amewafutilia mbali wa Palestina. Sio tu wale wazee wa Gaza, no. Anataka kuhakikisha amefutilia mbali wa Palestina. Ndio nia ya nani? Ndio nia ya Myahudi. Ndio maana yake. Kwa ndio maana unaona hata hiki walichokikubali hawa wazee wa Gaza, bado Myahudi alikataa. Akasema mimi sawa nyinyi mmekubali au hao wazee wa Gaza wamekubali, lakini nina haki ya kujilinda. Bado unaendelea kujilinda tu baada ya kuwa umefanya maafa, umesababisha maafa makubwa, bado unaendelea tu kujilinda. Kwa matokeo yake ndio hayo. Lakini bado usisahau pia Marekani ameendelea na unafiki wake, kwa sababu juzi tu hapa alisema kuwa hapeleki nini msaada ule aliyokuwa ameahidi, zile dola bilioni 26 dola za Kimarekani alizokuwa ameahidi kupeleka pale Israel, ikiwa lakini ni pamoja na msaada ambao ingebidi aupeleke Ukraine. Lakini juzi hapa sasa huyu Biden, kwa sababu bado kama Senate, bunge la Marekani limepitisha, alafu ikapelekwa huko kwenye Senate ikapitisha, wewe rais ukatae, wewe ni nani? Maana itabidi uitwe pia kuwa okay, umekataa kwa sababu gani? Ndio hapo unaona hasa kukaingizwa siasa kwenye maisha ya watu. Donald Trump akawa anawaambia Wayahudi kuwa msimpigie kura Biden kwa sababu huyu ni mtu hana misimamo. Yaani tunaingiza siasa kwenye maisha ya watu. Ndio maana siku zote ndugu zangu nimedumu kusema kuwa wewe kama ni binadamu mwenye roho ya ubinadamu, utaona kile kinachoendelea pale Gaza sio kitu sahihi. Kama una roho ya utu na roho ya ubinadamu, utaona kile kinachoendelea pale Gaza sio sahihi. Kile ambacho wale ndugu zetu wanakipitia pale sio sahihi. Kama wewe ni mtu na una roho ya utu. Lakini kama una misimamo ya kidini bila kujali utu wa watu, wewe ndo utaanza kushabikia kweni sawa hivyo, wacha waendelee kuuawa na nini na vitu vya namna hiyo. Mimi hapa siko kwa ajili hiyo. Ndio maana nakwambiaga mimi hapa niko kwa ajili ya kuleta taarifa, lakini pia vile vile kama ukiomba waombee wote, kwa sababu Gaza pale kulikuwa na kanisa, lakini pia hata upande wa Israeli kuna kanisa pia vile vile. Kwa hiyo ni kwa sababu ya mafundisho ambayo tumekuwa tukifundishwa, ili hali inaonekana wale watu wa Gaza sio watu sawa wale. Sasa katika mambo mengi, ndugu yangu mmoja tulikuwa tunaongea juzi hapa kutokea Marekani, alinipigia akawa ananiambia, anasema usishangae kuona Saudi Arabia wanamsupport Myahudi, kwa sababu pale Saudi Arabia watu walioko pale wale ni Wayahudi. Huko Saudi Arabia wale Waarabu wale unaowaona pale Saudi Arabia na unaowaona pale Jordan wale ni Wayahudi. Kwa ndio maana unaona hata Mwajemi unakumbuka wakati alipokuwa ametuma ile mizigo iende upande ule wa Israeli, maana walioanza kuona kwanza ni Saudi Arabia na Jordan, nchi ya Jordan, ndio wakampa taarifa nani? Wakampa taarifa Myahudi kuwa kuna mizigo inakuja huko. Ndio hii sasa Donald Trump akawa anasema isingekuwa ni kihelehele cha Saudi Arabia na Jordan, manake Israeli asingekuwa na uwezo wa kuona hiyo mizigo ambayo alikuwa ametumiwa. Kwa ndio maana yake. Kwa hiyo hata hawa ukiwaona unaona mbona wanaona mauaji yanaendelea pale, mbona wanaona watu wanakufa lakini wapo kimya. Mfano kama juzi hapa tulisikia taarifa kuwa ndani ya Saudi Arabia, wewe ukikosoa serikali ya Israeli manake unafungwa. Hata ukiposti vibaya, yani ukimuongelea vibaya waziri mkuu wa Israeli au serikali yake ile ya Israeli, manake wewe utakachofanyiwa utachukuliwa uende ufungwe. Kwa nini? Kwa sababu wale wote pia unavyoona pale ni Wayahudi wale. Jordan pale unapowaona wale ni Wayahudi. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Kwa ndugu zangu ndivyo hivi kuwa hawa wazee wa Gaza wamesema mbele mbele yao nyuma mwiko, tutaendelea kusonga mbele katika yale ambayo wameyaongea. Ninawashukuruni sana, asanteni kwa kuendelea kunifuatilia. Asante sana.